Leo nitakuwa nafundisha Mafarisayo na waandishi. Najua siwezi kuongea kila kitu kuhusu Mafarisayo na waandishi, lakini nitakuwa na topic ambazo nitagusa leo na siku nyingine na siku nyingine. Lakini nitachukua kipengele kimoja tu leo cha kuongea juu ya Mafarisayo na waandishi. Watu wengi tumekuwa tukisoma nyakati za Yesu kulikuwa na magrupu matatu ya watu maarufu. Kulikuwa na grupu la waandishi, kulikuwa na grupu la Mafarisayo na kulikuwa na grupu la Masadukayo. Hawa ni watu ambao walikuwa ni maarufu sana enzi za Yesu na hata baada muda mfupi wa Yesu kuwa ameondoka. Lakini nataka niwaangalie hawa ambao wao walifanya kazi kwa karibu, ni Mafarisayo na waandishi. Hawa hawakuelewana na Masadukayo, lakini angalau Mafarisayo na waandishi kwa namna moja au nyingine walikuwa wanaelewana kwa sababu misingi yao ya imani ilikuwa inafanana. Sasa tunapoangalia waandishi, najua tunapotumia neno waandishi kwa Kiswahili inatupeleka moja kwa moja kama waandishi wa habari. Inawezekana sawa, lakini hako ni kipengele kadogo sana kwa waandishi. Ni kwa sababu ya tafsiri. Walipotafsiri walikosa neno la kuweka. Walipokuwa na tafsiri neno scribes, walikosa neno la kuweka, wakasema ni waandishi. Lakini tuanze, waandishi ni watu gani? Scribes ni watu gani? Biblia inaposema scribes au waandishi kwa Kiswahili kama walivyotafsiri, waandishi walikuwa ni watu wanaotunza rekodi. Na kilichofanya waitwe waandishi labda ni kwa sababu walikuwa wanatunza rekodi kwa kipindi kile kwa teknolojia ya maandishi. So waandishi ni waliotunza rekodi kwa njia ya maandishi na wakatumia rekodi hizo kutafsiri sheria za Kiyahudi. So kwa namna nyingine naweza kusema waandishi ni walimu au wataalam au ma-expert wa sheria za Kiyahudi. Nikisema sheria ya Kiyahudi kwa lugha nyingine ni sheria ya Torati, Torati ya Musa. So hawa walimu ambao walikuwa wamebobea wa kutunza kumbukumbu, yani records, wa kufafanua au kufasili sheria na kuifundisha sheria, waliitwa waandishi. Na walikuwa na tabia zao. Waandishi lazima wakoti maandiko, na ugomvi wao na Yesu ulikuwa huo kwamba Yesu haifuati Torati kwa sababu anapoongea hakoti sana maandiko. Ndiyo, Yesu kuna mahali alikuwa anakoti sana maandiko ya Torati, lakini si sana. Kwa hiyo waandishi hawakupenda. Waliona kama hajahitimu. Alikuwa anawaweka watu na kubezi kwenye imani na faith kuliko kuyajua maandiko. Maandiko yapi walikuwa wanataka? Sheria za Musa. Sasa nitarudi kwao tena. Mafarisayo ni watu gani? Sasa hawa usipokuwa makini utafikiri ni wale wale. Hapana. Mafarisayo wao ni wale walioisoma sheria lakini na wakahitimu, lakini wanaenda mbali kidogo kuliko waandishi. Mafarisayo walisimamia hiyo sheria katika jamii. Kwa mfano, kama mtu anasomea chuo mambo ya udaktari, atakutana na mkufunzi wake au lecturer wake anayemfundisha mambo ya udaktari, lakini yule anayemfundisha mambo ya udaktari haendi kwenye field, lakini yule anayefundishwa ndiye ataenda kule. Leo utamuita daktari bingwa, ukitaka daktari bingwa wa macho, wa masikio, lakini aliyemfundisha yuko pale anatafsiri udaktari. So hii ndio mfano rahisi naweza kuwapa. Waandishi wao walikuwa ni kutafsiri, kuangalia sheria inaendaje, lakini hawaendi kusimamia katika jamii. Lakini Mafarisayo wao sio kwamba walikuwa wanajifunza tu sheria, wanaisimamia tena, wanaisimamia hadi wanaua. Wajikuta sheria hauendi sawa, unaweza hata uawa. Na Mafarisayo hawa ndio walikuwa kila kona, kwa sababu walimu hawa wa sheria hawakuwa wengi, waandishi hawakuwa wengi, ila wale waliokuwa produced na waandishi ambao ni Mafarisayo wako kila kona. Kwa mfano, hatuna walimu wengi ambao maybe wanaweza kufundisha soka, lakini wale wanaofundishwa na soka ni wengi kuliko wanaofundisha soka. So wale ambao walikuwa wanazalishwa na watu gani? Mafarisayo. Na mtu kufika cheo cha Farisayo maana yake amehitimu. Sijajua kwa anatoa vigezo gani, lakini tungesema labda amepata degree yake au amepata PhD yake, sijui. Lakini lazima uitwe Farisayo, umehitimu. Walikuwa na vigezo vyao. Kwa hiyo unakuwa na alama ndani ya jamii kwamba huyu ni Farisayo. So anaweza kusimamia majukumu katika jamii. Majukumu yapi? Ya kidini yanayolinda nini? Sheria ya Musa.
Wanapokumbana na tatizo wanamwita mtaalamu aje kufasiri, ambaye ni nani? Mwandishi. Sasa hawa walifanya kazi kwa karibu kwa sababu kazi zao zinafanana. Lakini mmoja alikuwa ni mtoa elimu na fasiri zaidi, mwingine alikuwa ni msimamizi wa ile fasiri. Ni sawa labda nitoe mfano mwingine, bunge. Bunge linaweza kutunga sheria, lakini wasimamii sheria. Wao watapitisha mswada wa sheria, unapita katika ngazi zote za kuwa bail mpaka inakuwa law, na sheria inapokuwa imetimia wanaileta kwa jamii ambayo inasimamiwa na nini? Mahakama au jeshi la nini? La polisi na vyombo vingine vingine vya sheria. Lakini walioitengeneza sheria wamekaa bungeni, lakini wanaosimamia wako mtaani. Kwa hiyo ndio inaweza kutofautisha, watu wengi hawajui kutofautisha kati ya waandishi na Mafarisayo. Sasa kwa nini nakufundisha waandishi na Mafarisayo? Kuna jambo kubwa nataka ulifahamu, na kwa utulivu wako huo huo nataka uelewe kuna mambo mengi ya waandishi na Mafarisayo, lakini tutajifunza jambo moja, nitakwambia baadaye. Tutakuwa tunajifunza jambo linaitwa haki na bidii ya Mafarisayo na waandishi. Wanaweza kuwa na vitu vingi. Kuna masomo tunafundisha ole alizotoa Yesu kwa Mafarisayo na waandishi. Mimi sizungumzie ole leo. Kama nitazungumza siku nyingine. Ila nataka nizungumze kitu kinaitwa haki na juhudi. Walipataje haki? Kwa sababu wao ni watu wa sheria, na sheria hii ni maandiko ya Musa au sheria zile za Musa, ambazo maandiko yanasema hivi: ili upate haki ya Torati ni lazima uishi kwa yale unayotenda. Kwa hiyo mtu ili ahesabiwe haki katika Torati lazima aitende Torati. Na katika Agano la Kale kulikuwa na msemo, ukiyatenda hayo utaishi kwa hayo. Huu ni msemo wa Agano la Kale, kipindi cha Torati. Hebu tusome wote, ukiyatenda hayo utaishi kwa hayo. So kwa ufupi, walikuwa wanaishi katika haki ya kutenda, na hii haki hauipati mpaka uonyeshe bidii. So ningeweza kuyachanganya sentensi zote mbili, ni kwamba waandishi na Mafarisayo waliinsist na kufundisha watu waishi kwa haki itokanayo na bidii au juhudi. So sio haki kama haki, lazima uishi juhudi. Kwa hiyo sheria iliyowafanya watu watengeneze maisha ya nje kuliko maisha ya ndani, kwa sababu bidii haionekani rohoni. Bidii, tukisema fulani na bidii, bidii haionekani moyoni, bidii haionekani rohoni, bidii inaonekana kwa matendo. So watu walikuwa wanatafuta kutenda, atende, hata kama anatenda kinafiki, hata kama anatenda kwa kinyongo, lakini anachokitaka ahesabiwe haki kwa matendo, kwa sababu maandiko yalisema uyatendayo utaishi kwa hayo. So haki yao ilionekana kwa kutenda, na ndio maana Yesu hakukubaliana nao. Aligombana na waandishi. Waandishi wenyewe walitaka ukoti kila neno la Torati unapoongea ukoti. Yesu hakuja ili watu wakoti vitu. Yesu alikuja watu waelewe. Mafarisayo nao wakawa wanamfuata. Siku moja wakamfuata hadi porini, wanawachunguza wanafunzi. Mafarisayo wanataka kusimamia sheria yao ya bunge, bunge la waandishi. Wanamfuatilia Yesu hadi porini, wakaona wanafunzi wa Yesu wanakula bila kunawa, walikuwa wanaitwa kutawadha. Wakamwendea wakasema, hey, wanafunzi wako wanakula bila kufanya. Wao wanakukamata kwenye act, wanakamata kwenye action, wanakamata kwenye matendo. Yesu akawa anaombua, anasema hayo mnaodai kuyatenda hayamo ndani mwenu. So Yesu akaleta injili ambayo ya kwamba pamoja na taratibu zenu mlizo nazo, kama ni kunawa, nawa ndani kwanza. Lakini sizungumzie zaidi hayo. Lakini hawa haki yao ilitokana na bidii. Kwa kifupi nataka kila mtu aelewe. Jamani, kama kulikuwa na watu wana bidii ni Mafarisayo na waandishi. Ndugu zangu, walikuwa na bidii. Wale wenye kufundisha walikuwa na bidii. Unaambiwa sifa ya mwandishi hata akiwa katika maisha yake kila siku, lazima sentensi zake akiongea anaweka maneno ya Torati. Na leo zimejitokeza dini fulani fulani, siwezi kuzungumza hapa, ambazo wana act kabisa kama waandishi. Haki ya mwandishi ilikuwa bidii katika kunena. Haki ya mfarisayo ilikuwa bidii zaidi naenda katika kufanyaje? Kutenda. Ndio maana Yesu aliwashambulia akasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa sababu mnawaagiza watu na kuweka sheria mabegani mwao, hamwezi kugusa kwa vidole vyenu wenyewe. Hawa walikuwa wanawasema zaidi ni waandishi. Wao walikuwa wanakuwekea sheria, lakini wao hawagusi. Hao wengine nao wanagusa, lakini hawagusi kwa moyo. Just let people see me. Ndio maana Yesu akasema, utokapo kaenda kusali, usiombe ili watu utazamwe na watu. Hii alikuwa anawaattack Mafarisayo. Na ndio maana Biblia inasema siku moja alitoka mtu mmoja akaenda kusali, na mwingine Farisayo akaenda kusali.
Yule mmoja alipoenda kusali akapiga kifua akasema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unirehemu. Alafu Farisayo akapiga akaenda katikati ya kanisa ya sinagogi, akapiga kifua chake na yeye akainua mikono yake, sorry, akasema kwa sauti, nakushukuru Mungu kwa sababu mimi natenda sheria yako. Au ndio Mafarisayo walivyo. Kwa hiyo lazima aonekane na kile wanachokifanya walikuwa na bidii kwa hicho. Hii ndio nataka ujifunze leo. Piga kelele, haki na bidii ya Mafarisayo na waandishi. Sema kwa nguvu zaidi. Walikuwa na haki na walikuwa na bidii. Rudia tena. Sema haki yao ilitokana na bidii yao. Sema tena neno hilo. Hao ndio kwa bidii yako ndio inayokuokoa. So hata kama una kitu chema ndani but no one has seen. No, hauhesabiwi kwamba una haki. Haki yako tuione. Uwai, ni watawai, ni wawaiji wazuri, ni watendaji wazuri. Lakini je, ni kila mtu ambaye anakusaidia mzigo ana lengo la kukusaidia? Je, ni kila mtu aliyewahi hapa aliwahi kwa lengo jema? So Yesu alikuja kuondoa hivyo kwamba hii mnachokiona kwa nje sio kilicho ndani yao. Unajua kuona walipomkamata yule mwanamke mzinzi? Au kuona? Maandiko yanasema wakamleta kwa Yesu, tumemkamata huyu anazini na sheria inasema tumpige hadi afe. Unasemaje? Maandiko yanasema Yesu naye akachukua kidole chake akaandika kwenye mchanga, akasema asiye na dhambi. Na okay, unajua Kiswahili sio kanielewa vibaya, waliotafsiri Biblia Kiswahili waliharibu vitu vingi sana. Na kama mnasoma Biblia, msome Biblia Kiingereza, msome Kiebrania, mna hali mbaya. Yesu aliposema asiye na dhambi katika original language ya Kiebrania, aliwaambia hivi, asiye na dhambi kama hii, hakuna aliyebaki, hakuna hata mkuu wa dini. Which means Yesu alikuwa anawaambia dhambi mnaitenda sana. Hata wakati mnamleta huyu dada mlikuwa mnatamani miguu yake. Wanamleta tu, uwa huyu mtu, tunamuua lakini Jesus Christ. Na Yesu hakuwepo kipindi hicho, hakuwa muamini, wanasema God of Moses. Hey, have mercy. Tunamuua leo lakini oh my God. Yesu akamwambia okay, ambaye hajawahi kutamani na kuwa na zinaa kama huyu atoke. Farisayo, mwandishi, katibu kata, katibu tarafa, diwani. Yesu anaamka hamna hata mmoja, akasema mnamuua nini? Kwa sababu kwa nje they are okay. Si kwa nje hawajashikwa. Rohoni kwao wanatembea na majini mahaba kila usiku. Na nimeshaona hata makanisa sasa hivi yanataka kuendeshwa katika ufarisayo na uandishi. The one tumemkamata kwenye akti akiiba ni mwizi mpaka jela, lakini wale wezi wa fungu la 10 sasa. Na usizungumzie hayo kwa siku ya leo. Nataka kuzungumzia mimi ni haki na bidii ya Mafarisayo. Ili uwe na haki tunaiangalia katika bidii ya kutenda kwako. Na matendo ni yale ambayo watu watayaona na kuyashuhudia. Sasa hebu niende ndani kwa kile ninachotaka kufundisha siku ya leo. Wangapi wananisikiliza kwa makini? Wangapi wako hapa na wengine wanaangalia kwa mtandao wananifuatilia? Onyeshe mkono useme nakufuatilia kwa makini. Mathayo 5:20. Maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. So haya maandiko yanatuonyesha haki, lakini usisahau hakuna uhesabiwi haki bila matendo ya juhudi. So kuna juhudi pale kwenye andiko, japo hujaliona, japo utaiona katika maandiko mengine. So maandiko yanasema Yesu, huyu ni Yesu anasema, Yesu mwenyewe anawakubali ni watu wa haki. Maana anawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Sasa tujifunze kwa Farisayo mmoja anaitwa Sauli. Tujifunze kwa Farisayo mmoja anaitwa Sauli. Sauli ni mfano mmojawapo wa Farisayo ambaye ameketi chini ya waandishi akafundishwa. Nataka tuangalie Paulo alipokuwa na behave. Alafu tutaenda mahali ambapo nataka kwenda, ambapo najua kila mtu hajajua naenda wapi. Sema Sauli Farisayo. Huyu sio Sauli mtume, alikuja kuwa mtume baadaye. Kabla ya kuwa mtume alikuwa na cheo cha Farisayo. Farisayo ni cheo, kwa hiyo umehitimu, unaweza kusimamia majukumu katika jamii. Na kwa sababu Farisayo anapewa majukumu, tutaona majukumu aliyopewa Paulo. Alafu angalie haki yake na bidii yake. Matendo ya Mitume 23:6, hapa Paulo anakiri yeye ni Farisayo. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo, mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. So hapa nataka tu uone Paulo alikuwa ni Farisayo. Tume Paulo anawaambia watu, na Mafarisayo mojawapo ya imani walikuwa naamini ufufuo wa wafu. Sasa siongelee hilo kwa leo. Lakini Paulo, Mtume Paulo anasema ni Farisayo, anakiri mwenyewe.
Na huyu Farisayo alikuwa katika hali gani? Wafilipi sura ya 3. Tunamuona Paulo tena akijizungumza, ambaye kwa kipindi kile ajawa Paulo alijulikana kama Sauli. Kipindi anaandika mambo ya Wafilipi alikuwa tayari ameshakuwa mtume Paulo, lakini anajaribu kuongea historia yake ya zamani. Anajaribu kuongea historia ya zamani. Na angalia, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho kwa sasa, anaongelea kwa sasa, na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala tutumainii mwili. Anatupa picha gani? Anaanza kusema sisi katika Agano Jipya, mimi sasa hivi nishakuwa mtume Paulo, sio yule Sauli wa zamani. Tunayo tohara ya wapi? Lakini anataka kutupa historia ya watu wenye tohara ya mwilini. Na nimewaambia Wafarisayo wao ni watu wa nje, wanaangalia kilicho nje, hawahusiki na kitu cha ndani. So mtume Paulo ndio mtu mzuri wa kutusaidia kwamba mimi nikiwa Farisayo tulikuwa hivi, na anaendelea na historia. Walakini mimi ningeweza kutumainia mwili. Mtu yoyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi ni zaidi. Hapa anatupa historia ya zamani ya mwili. Nilitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benyamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kushika Torati mimi ni Farisayo. So Paulo anatoa historia yake, anasema sisi tu tohara ya rohoni, tumepata tohara ya mioyoni mwetu. Tohara ni kuondoa ule uchafu, tumeondoa uchafu wa rohoni. Lakini kama ni mambo ya mwilini, naijua habari ya tohara ya mwilini mimi niliipata siku ya 8. Na kwa habari sio tu nilitahiriwa, nikaanza kushika sheria mpaka nikaitwa nani? Farisayo. Huyu ni Paulo. Ajabu kwanza, mimi nilikuwa Farisayo. Na Farisayo anatuongezea kitu pale. Tulidili na mambo ya wapi? Ya mwilini. Anasema kama kuna mambo ya kujitumainia mwilini ni kwa sisi Mafarisayo. Matendo ya Mitume 22:1-5. Tunamwangalia Paulo bado. Enyi wanaume, ndugu zangu na baba zangu, nisikilizeni nikijitetea mbele yenu sasa. Huyu ni Paulo anajaribu kujitetea na atatupatia ka historia kadogo ka ufarisayo tena. Na hii ni sehemu nyingine. Waliposikia kwamba anasema nao kwa lugha ya Kiebrania, wakazidi kunyamaza. Akasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli. Gamalieli alikuwa na vyeo vyote viwili, alikuwa ni Farisayo na alikuwa ni mwandishi. Nalilelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Na angalia, twende taratibu. Kumbuka somo langu nadhani ufundishe haki na bidii au na juhudi ya Mafarisayo na waandishi. Na huwezi kutofautisha bidii na Mfarisayo. Jamani, hao watu kwa sababu hamjaona na kwa sababu maybe hamchimbi habari zao, wana bidii. So Paulo anasema nalikuwa na bidii kama Farisayo. Hii ni historia, ameshatoka kwa Mafarisayo. Sasa anawaambia, anambia ninyi ni Mafarisayo, nishaikuwa hivyo. Mna bidii. Yes, nishakuwa na bidii kama nyie. Kama ninyi mlivyo leo hii. Ninyi kwa lugha nyingine nyie mmeanza leo. Mimi niwahi kuwa hivi. Nikawaudhi watu wa njia hii, yani njia ya Yesu. Akiwa Farisayo. Na mnakumbuka jinsi alivyokuwa anaua watu. Akasema ni kipindi kile nikawaudhi watu wa njia hii, hata nikawaua, nikawafunga, nikawatia gerezani wanaume kwa wanawake. Na bidii ya Mfarisayo inaenda mbali, ikikuta huko kinyume na taratibu za Farisayo, jela. Hawa watu ni watu wa bidii, hawana mchezo. Na wapo dunia hii Mafarisayo wana jina lingine, they will kill you for their God. Kama kuhani mkuu naye anishuhudiavyo, na wazee wa baraza wote pia, ambao nalipokea barua kwao kuwapelekea ndugu wale, nikaenda Dameski, nikawalete waliokuwa huko hata Yerusalemu, hali wamefungwa ili waadhibiwe. Nani alikuwa anasimamia kitengo? Umeona juhudi yake? Sauli anasema hivi, nalikuwa ni Farisayo kama ninyi, nalikuwa katika bidii ya sheria kama ninyi. Tena mimi nilienda mbali hadi nikapokea barua kwa makuhani. Nyie walikuwepo pale makuhani waliompa barua. Sema ninyi ndio mlinipa kuhani niende Dameski, njia ya Dameski niwaue watu. Ajabu kuelezea alivyobadilika. So kwa kifupi mimi nataka uangalie kwanza bidii ya huyu Farisayo. Ni Farisayo sio aliyefundishwa, not like you. Ni Farisayo anayefundishwa halafu aishi pale, ana observe na ile sheria kama inafuatwa kwenye jamii. Huifuati jela. Unaleta habari za mtu mwingine badala ya Musa. Unaleta habari za Yesu badala ya Musa. Uwa, huyu ndio Farisayo. Afu Yesu anageuka anasema bidii yenu na haki yenu isipozidi hawa kina Sauli hamuingii mbinguni.
Sasa tuangalie kwanza bidii yao. Sio kusoma tu maandiko, haki yenu isipozidi ya Mafarisayo. No, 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 tuiangalie haki ya Mafarisayo. Do you think ilikuwa ni rahisi mtu kuitwa Farisayo? Do you think ilikuwa ni rahisi mtu kuitwa mwandishi? Hao watu walikuwa wana undergo mambo mazito sana ya sheria, walikuwa na matendo mazito sana, walikuwa na matendo ya kuonyesha. Paulo alikuwa akienda anakuja na buruza maiti, wanapiga makofi, anasema Farisayo kweli kweli. Maana haki yao ilionekana katika juhudi yao. Paulo anakiri na alikuwa na juhudi mimi. Lakini huyu Paulo akaja akabadilika, akaja akaokoka. Ukienda kitabu kile cha Warumi, anaanza kuwalilia ndugu zake waliobaki katika bidii na juhudi ya ufarisayo na uandishi. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa nini waokolewe? Kwa maana nawashuhudia ya kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Juhudi wanayo, walilokosa ni maarifa, knowledge of Christ. Ila ndugu zangu, somo langu inahusu juhudi yao. Kwa habari ya juhudi, kwa habari ya juhudi ukijilinganisha, I'm sorry to tell you, kwa somo langu nitakalofundisha siku ya leo, I don't need to tell you unaenda mbinguni au uendi. Baada ya somo utajua. Paulo anakiri wazi wazi. Wagalatia 1:13 mpaka 14. Hebu tuende mpaka uone Paulo. Paulo anaendelea na historia yake. Anakaribia kutuambia alivyobadilika sasa. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani, zamani, piga kelele zamani. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba niliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi. Piga kelele, kupita kiasi. So Paulo viwango alivyofika ni vinaitwa kupita kiasi. Niliharibu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko walio elimu yangu, elimu zangu manake age mate. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila yangu. Kabila gani? Tushaiona mwanzo, anasema mimi ni kabila Benjamin. Nikajitahidi sana, piga kelele, akajitahidi. Rudia, akajitahidi. Do you know, do you see kwamba hao watu walikuwa wanaenda kwa bidii? Tena Paulo anasema niliwapita wote waliokuwa ni rika langu katika kabila langu, kwa sababu walikuwa wanasomeshwa hii Torati katika makabila Benjamin, nani, Gadi, makabila yao yale. Anasema kwa kabila langu mimi, watu wote ambao tulikuwa kwenye darasa moja hakuna aliyenipita. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi, wengi walio elimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zetu, jitihada. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Now wait. Kuna mahali naenda, najua hujui naenda wapi. Inua mkono sema lete mistari. Now listen. Kuna kitu nataka niwaambie leo. Nataka usikichukue kwa huzuni, kichukue kwa faida ya maisha yako. Kama kuna Farisayo kujifunza kwake ni Paulo. So Paulo anasema katika bidii kwa wale waliokuwa elimu zangu katika kabila langu la Benjamin niliwapita wote. Nataka ukamate neno Paulo aliwazidi wote. Sema tena Paulo, mtume Paulo, sema, not Paulo, sema Sauli aliwazidi wote. Sema hili neno, Sauli aliwazidi wote katika eneo lake, kutoka kabila lake la Benjamin, kwa waliosoma wote Torati na kuitenda Torati. Sauli anasema aliwazidi wote. Kama tena neno. Sasa huyu Sauli aliyewazidi wote, kwanza tumeshamuona ana bidii kubwa, amehesabiwa haki kwa bidii yake, bidii iliyoenda mbali mpaka kuua, ambao katika dini alisifiwa. Maana hii dini lazima uonyeshe matendo kama haya. Lazima uende mbele ya waandishi wakubwa wale wazee wazito, uwaambie nilipita mtaani nikakuta mtu anachana chana Torati nikampiga vibao. Wanakuambia well done. Ndio haki yao iko pale. Bila kuwa na hizo mambo hawajakuhesabu wewe ni Farisayo uliyekomaa. Farisayo sio kusoma tu, anaisimamia sheria katika jamii. Na Paulo alisimamia kisawasawa. Maandiko yanasema walitafuta kijana shujaa kipindi kile wakati habari za Yesu zinahubiriwa. Maana Farisayo hawamjui Yesu, wanamjua Musa. They know Moses, not Christ. So Mafarisayo ndio walitakiwa wahangaike kila eneo. Nani anahubiri habari za Yesu? Nani wanasema Yesu alifufuka? Kufufuka ni kitu gani? Kuna kiama kimoja cha wafu, sio ufufuo wa Yesu, ufufuo gani huu? Kwa Farisayo aliendelea mpaka akapata sifa ni nani? Sauli. Na kwa taarifa yako, hata kipindi wanamuua Stefano, ndio Sauli alikuwa bado mdogo. Pamoja na udogo wake alikuwa ameshika nguo za wanaomuua Stefano. Sauli alianzia mbali.
Wakati anafundishwa madarasa. Wakati anafundishwa yale madarasa yale, neno madrasa maana yake madarasa yana. Wakati anafundishwa yale madarasa yale, Paulo akiwa mdogo walianza kumtrain. Wakati kinaua watu, Paulo anaenda akiwa mdogo amewashikia nguo zao. Kwa alianza zamani Paulo, na alipokuwa anawaangalia wanaua akasema na mimi nikikua naua. Alipokuwa akamwambia na mimi naomba barua niue kama wale wengine, nataka kuitetea dini, nataka kufa dini, nataka kujilipua. So Paulo alikuwa tayari kujilipua. Pia kile kujilipua. Mambo ya kujitoa mhanga hajaanza leo. Anakuambia dini za Wafarisayo zimerudi kwa majina mengine. Na Mafarisayo sio kwamba wamkubali Yesu, wanamkubali ila walikuwa wanasema wewe sio mwokozi. Hata Mafarisayo sasa hivi ni hivyo hivyo. Walimkubali ni mwana wa Maria, lakini sio mwokozi. Tuyaacha hayo, sio sehemu ya somo. Lakini Sauli akawazidi wote. Nao Sauli aliyewazidi wote akakutana na Yesu, kama tulivyoona, akakutana na Yesu pale Dameski. Sauli aliyekuwa na bidii katika hali ya kifarisayo akaokoka. Sauli aliyeokoka akaja kwa Yesu. Sauli aliyekuja kwa Yesu, hebu tumwangalie Wakorintho wa kwanza 15. Sauli anawaambia hivi, katika habari zile za zamani mimi Sauli naliwazidi wote wa rika yangu. Lakini sasa nimekutana na Yesu, akawatokea mitume, akanitokea na mimi. Na mwisho wa watu wote alinitokea mimi. Kama ni mtu niliyezaliwa si kwa wakati wake. Anajiona kama nilikuwa ni bahati mbaya, maana wengine aliwakuta vizuri, lakini alikutana naye kwa kipigo. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu. Historia yake si mnaikumbuka? Alivyokuwa anaudhi kanisa, alivyokuwa anaua, na akawa na bidii kuliko wote. Maana kwa sababu katika Torati lazima uonyeshe bidii, na bidii ndio inakupa haki yako. Lakini sasa amekutana na Yesu kama mtume, anajiona kama bahati mbaya, lakini ndio amekuwa mtume tena mdogo kuliko wao. Lakini mstari wa 10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na kwa neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Hey! Hey! Nipe andiko langu hapo. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na kwa neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Mimi ni mdogo, yes. Ni mtume, nimetokea mwishoni katika hao 12, wakati Yesu ndo anapaa, amekuja akanileta, akaja akanichagua, ndio sawa. Naonekana na umri mdogo kuliko Petro, kuliko Yohana, kuliko Yakobo, sawa. Let me tell you, kama walikuwa wanamuua, kama walimuua Stefano, Stefano alifanya kazi na kina Petro. Kama walimuua Stefano, Sauli akiwa mdogo, na hapa wakina Petro anafikiri yeye ni nani kwa huyu Sauli? Ni kijana mdogo. There are people who think kwamba Sauli aliitwa akiwa mkubwa. Stefano aliuawa, na Stefano kumbuka, aliyemchagua kwenye kazi ya ushemasi, alichaguliwa kwa usimamizi wa Petro, kama mnakumbuka. Petro ndiye alisema tuwachague mashemasi. Wakachaguliwa kina Stefano, kina Prokoro na wengine. Kwa hiyo alisimamiwa kina Stefano wachaguliwe ni Petro, na walikuwa ni vijana. Sasa kama Stefano anauawa Sauli akiwa kijana, na leo Sauli anachaguliwa akaitwa Paulo, na anakutana na huyo Petro aliyemsimamia Stefano, alikuwa anawaangaliaje? Ndio maana alikuwa anasema mimi nilikuwa mdogo sistahili. Kwa mbele ya wale mitume alikuwa ni mdogo sana, ila kilichotokea, tupe mistari. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi tu, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Akiwa Farisayo aliwazidi wote, amekuwa mtume amewazidi. Tunaenda sehemu utajua unapoenda nao. Kabla sijaendelea, nikuulize, ulikuwa na dansi kuliko wote wewe? Mbona kanisani hatukuoni ukicheza kwa Bwana? Nitafika huko. But I love this guy. Yeye unachompa yeye anafanya kwa bidii. Yeye unachompa yeye anafanya kwa moyo wote. Sauli kakamate watu wanaeneza injili, atakamata. Sauli, kuna watu wanazingua, walete hapa, chapa viboko. Biblia inasema hadi wanawake anachapa. Sauli sasa hivi hatuchapi wanawake, tunamchapa shetani, anachapa. Karus kabahanta kabadia. Baada ya ibada siku ya leo, haki yako itazidi ya Mafarisayo. Haki yako itazidi ya Mafarisayo. Haki yako itazidi ya Mafarisayo. Haki yako itazidi ya waandishi. Haki yako itazidi ya waandishi. Nahitaji kwa Bwana Wazidi wote, hata kama waliokoka kabla yako. Usijali umewakuta watu wameokoka, wapite wote. Usijali ulikuta watu ni matajiri, tajirika, wapite wote. Somebody, are you ready? Piga kelele kupita wote. I love this guy. Jamaa alikuwa na haki yake ya kifarisayo na alikuwa na juhudi yake ya kifarisayo. Alipookoka akagundua kuna vitu viwili. Namba moja, akasema sihitaji kuwa na haki yangu, maana katika wokovu hatuna haki zetu, Yesu ndiyo haki yetu. Alienda msalabani akachukua haki yake, akatuvika haki ya baba yake. Hatuna haki yetu, ila kwa habari ya bidii tunapaswa kuwa na bidii. Hatutumiagi bidii ya Yesu, tunaweza kutumia haki ya Yesu, kwa sababu mwanadamu katika yeye hana haki yake, ila bidii sio ya Yesu. Ndio maana Mtume Petro akasema, nanyi kwa upande wenu tieni bidii. Leo nataka nikufikirishe mbali sana. Hakuna anayejua, lakini wakati nazungumza hapa Roho Mtakatifu atanisaidia. Mimi na wewe ndio hiyo sehemu ambayo nakwambia. Mfano wa Mtume Petro. Mtume Petro alikuwa ni expert katika uvuvi. Jamaa alikuwa ni mashuhuri. Kulikuwepo na Petro, wana wa Zebedayo, wote wana wa Zebedayo, timu ya kina Yakobo, timu ya kina Yohana, Petro na ndugu yake Andrea. Maandiko yanasema walikuwa ni wavuvi katika ziwa Galilaya au bahari Galilaya. Walipokuwa wavuvi pale, maandiko yanasema kiongozi wao alikuwa ni Petro. So Petro aliwaongoza wale watu kuvua samaki. Alipoongoza kuvua samaki, Yesu siku moja akakutana naye. Akamwambia, wewe ndio kiongozi wao hapa? Yes. Unaongoza kuvua samaki? Yes. Mmepata samaki? Hapana. Akamsaidia akavua nini? Samaki. Na ukitaka ujue alivyokuwa kiongozi, baada ya kupata samaki ndio akaanza kuwaita na wenzake. He was a leader. Maandiko yanasema akawaita wenzake wakuja kumsaidia. So it simply inakuonyesha Petro alikuwa ni nani pale. Petro alikuwa ni kiongozi wa uvuvi wa samaki. Yesu akamwambia, ukishakuja kwangu, bidii hii, bidii, nataka uje uvue watu. Petro akaja kwa Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 40 mpaka 41. Petro alipokuja kwa Yesu, injili yake ya kwanza baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, baada ya wao wamepokea Roho Mtakatifu na Yesu ameshapaa kwenda mbinguni, injili ya Petro ya kwanza, ona samaki waliopata. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Huyu ni yule aliyekuwa ana bidii ya kuvua samaki. Leo hii anahubiri injili, watu neno wapatao manake ni zaidi, hawana uhakika. Yaani ni makadirio. Iwenda ilikuwa ni zaidi. Kwa hiyo tuweke neno zaidi ya ngapi? Ya 3,000. Injili ya siku ngapi? Aliyekuwa ni mvuvi wa nini? Yesu alimwambiaje? Tangu leo hutakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Ndugu zangu, leo nina injili ya masikitiko sana, japokuwa mjui ninachotaka kuongea. Watu wengi mko hapa, Yesu anakutambua kama mshirika wa kanisa, lakini hakutambui kama mshirika wake, kwa sababu nina uhakika kuna mahali Mungu alikutoa na anategemea nguvu uliyoitumia huko uitumie kwake, hauitumii popote. Mfano wa tatu ni mwanamke Msamaria. Historia ya mwanamke Msamaria na Yesu mnaijua. Biblia inasema mambo ya mwanamke Msamaria na Yesu katika kitabu kile cha Yohana sura 4 yalianzia pale walipokutana kisimani. Yesu, unajua Wasamaria na Wayahudi walikuwa changamani, walikuwa na ugomvi. Yesu amezaliwa kwa Wayahudi na yule mwanamke ni Msamaria. Na neno Msamaria sio mtu mwenye roho nzuri kama mnavyodanganywaga. Yule mama ni Msamaria. Neno Msamaria ni eneo linaitwa Samaria. Ni sawa sana kusema Kimara. Ni sawa sana ungesema Ukerewe. Sasa Msamaria eti yule mtu ni Msamaria. Na hii ni kwa sababu kuna mtu kwenye Biblia alikuta mtu ameanguka njiani akamsaidia, na huyu aliyemsaidia aliitwa Msamaria. Kwa hiyo akafikiri Msamaria maana yake ni roho nzuri. No, neno Msamaria maana yake alikuwa anatokea eneo la Samaria. Ni sawa sawa Mariamu Magdalena, wanafikiri Magdalena ni jina. Nani alikwambia Magdalena ni jina? Mpaka liko watu wengine sasa hivi ni Magdalena. Ni sawa, no problem. Lakini Magdalena maana yake ni Magdalene. Magdalene ni mji. So walipokuwa wanasema Mariamu Magdalena maana yake Mary of Magdalene. Au huo mji asili yake unaitwa Megida. Ni jina lakini no problem. Magdalena is a name. So wakati wanamuita Mariamu Magdalene, maana yake ni Mariamu anayetoka mji wa Megda au Magdalene, baadaye ukaja ukaitwa Magdalene. Hata ukienda sasa hivi upo the city of Magdalene, lakini ni Megda. Ni sawa sawa na mtu mwingine Biblia inaitwa Yusufu wa Arimathaya. Sio jina, sio ukoo. Sio ukoo wa Arimathaya, sio kama ni ukoo wa Mangi. Yusufu wa Arimathaya maana yake anatoka mji unaitwa Arimathea. Ni mji. So kulikuwa huyu mama Msamaria, ni mama aliyetokea eneo la Samaria. So walipokutana Yesu pale kisimani, mabishano akaanza, nipe maji ninywe, story mnaijua.
Lakini kafika eneo moja, Yesu akamwambia, nataka uje na mume wako. Rudi nyumbani uje na mume wako. Na Yesu kuna mume alikuwa anamtaka, nitakwambia ni yupi. Yeye akamwambia sina mume. Akamwambia we mama ni mkweli sana. We dada ni mkweli. Ni kweli huna mume kwa sababu hata huyu uliye naye na yeye anakuacha kusuni. Maana wewe umekuwa na watano, hata huyu naye sio kwako. Kwa taarifa yako ashakuacha hujui tu. So huyu mama alikuwa ni mtaalamu wa kupata wanaume wanamwacha au sijajua alikuwa anaacha ni nani, hapo siwezi kusema. Akasema hata uliye naye ishavunjika hujui tu. Akasema he, wewe itakuwa ni nabii. Unajuaje nilikuwa na watano na huyu mmoja tumegombana jana kwa SMS? Umejuaje? Akamwambia mimi najua. Yule mwanamke Biblia inasema akauacha mtungi. Akauacha mtungi wake wa maji. Akasema sijawahi kuona mtu ambaye ana go deeper kama huyu. Maandiko yanasema akarudi kijijini kwenye mji wake wa Samaria. Aliporudi mji wa Samaria, Biblia Kiswahili akasema akawaita watu. No, hakuwaita watu, aliwaita wanaume. Ndio shida ya Biblia ya Kiswahili hiyo. Na watu wanafikiri alitafsiri Biblia ya Kiswahili ni Mkristo mwenye Roho Mtakatifu. Ni mtu alienda shule. Sio jua ukafikia alikuwa anajua kila kitu. Na waambia nawaambia kanisani hapa, someni version zote. Watu wanafikiri alienda kaita watu. Alienda kaita wanaume kwa sababu huyo mama ni mtaalamu, anajua waliko. Na why aliita wa mwanaume ni sababu kama tatu. Moja wapo naweza kuhakikishia sio wanawake waliokuja. Moja wapo ni kwa sababu wanaume kipindi kile kulikuwa na historia. Let me tell you. Baadaye utajua ni wanaume walioitwa sio wanawake. Ugomvi wa Samaria na Yerusalemu ni kwamba alikuwepo mfalme kipindi fulani aliwaua wanaume wa Samaria. So Samaria likaanza kama taifa changa likiwa na wanaume wachache. Wanaume wengi waliuawa na hivyo wanawake wengi wakosa waume. Ndio maana hata huyu alikuwa ambaye una watano. Kwa sababu yule mfalme wa Israeli kwa kipindi hicho, zamani za kale, ugomvi wao kihistoria, aliwaua wanaume akuwa wanawake. Aliwaua wanaume wa ule mji wa Samaria. So kawepo ugomvi. Sasa huyu jamaa alipoona ameongea naye, akaenda kuwaita wanaume wa mji ule, kuambia jamani, naomba msiwachukie wanaume. Hii ilikuwa sio issue ya Yesu, ilikuwa ni mwanaume Myahudi na wanaume wa kule. Kwa hiyo alienda kuwapatanisha kwamba jamani, tumekuwa sisi mkituambia wanaume wa Yahudi ni wabaya. Hapana, nimekutana mmoja. Huyu mmoja ameniambia kwanza habari zenu wote, hata mlionitongoza hapa najua. Wacha Bwana. Kwa hata nikienda atanijua. So wakaja kuangalia pale, wakamuona Yesu, wakamuogopa. Wewe ni mwanaume gani? Na hawakumuogopa kwa sababu ya upako tu. Walijua kama anaweza kuongea hivi akakubalika na huyu dada, akiingia kwetu. Ndio mawazo yao. Watu wanasomaga Biblia wafikia watu walikuwa kiroho, kiroho cha wapi? Ilikuwa ni issue ya kisiasa. Kwamba huyu jamaa kama anaweza kumconvince huyu jamaa mmoja huko kwetu na wako wachache. Wakamwambia Yesu, tunaomba uishie hapo hapo. Na maandiko yanasema siku ile Yesu akaishia kwenye mipaka ya Samaria, hakuingia. Okay, tuachane na story. Story nataka kukuambia, kulikuwa na story ambapo taifa la Israeli liliwaua wanaume wa Samaria. So huyu mwanaume alipomuona mwanamke akasema, sikuwahi kujua, tulikuwa tunaambia si wasichana wa Samaria, Waisraeli wanaume ni wabaya sana. Lakini huyu ameniambia mambo mazuri sana. Akaenda kuambia wanaume, njooni kuone kuna mwanaume mwingine huku. So hakuita wadada, aliita wanaume. Ndio tafsiri sahihi. Na angalia pale. The woman, 1 2 3 soma. The woman left the water pot. Urudie tena 1 2 3. And said to men, come and see a man. You see? Nyinyi wanaume, kuna mwingine. So ilikuwa ni comparison ya wanaume. Nimewaacha. Come and see a man who told me all things that I ever did. Could this be a Christ? I ever did, which means yote niliyofanya na nyie anayajua. Hey, twende wenyewe wanachungulia kwa mbali, lakini wakaja. So walikuja wanaume tu. Kitu gani tunajifunza kwa huyo mama? Huyo mama kulingana na taifa lao na historia yao, pengine ukahaba wake ulisababishwa na mazingira, kwa sababu wanaume walikuwa wachache sana. So lazima huyo mwanaume ashe kwa hali ilivyokuwepo. So ukiwa naye atatoka aende kwa mwanamke mwingine, hivyo hivyo, ili uzao uendelee, ili watu wazaliwe. Kwa mfano huyo mama angekaa na mwanaume mmoja na wanaume ni wachache, uzao ungeendeleaje kule? Kwa hiyo ilibidi watengeneze kalokao kwamba uzunguka baba kama pia kwa taifa lao. Lakini nao sasa huyu mama anakumbuka kuna wanaume wengi alikuwa anacheza nao michezo. Anakumbuka kama nimekutana na Masihi, kama nimekutana na Yesu, mimi niwe kupeleka ndani mwangu wanaume wangapi?
Ni wewe kuleta ni wewe kwenda guest na wanaume wangapi? Ni wewe kwenda club na wanaume wangapi? Je, kwa nini siwalete kwa mwanaume wanaume hapa? Naanzia maswali yangu kuanzia hapo. Kuna watu hapa ulikuwa ni bingwa wa magirlfriend na boyfriend. Swali langu, umewaleta wangapi hapa tangu umekuja? Nisikizeni ndugu zangu, nyanyua mikono miwili juu. Leo nimekuja kuwadhibitishia kwamba mambo yenu mnayofanya Dar es Salaam ni kwenu, Kigoma ni kwenu, Singida ni kwenu. Nyanyua mikono ya mwanaume pale nyuma, sijajua unasali au kwa wapi. Shinyanga ni kwenu. Nakuja kuambia hivi, Iringa ni kwenu, Songea ni kwenu, ila mbinguni sio kwenu. Let me tell you, bidii uliokuwa nayo disco, bidii uliokuwa nayo wakati unaenda kuangalia mechi, bidii uliokuwa nayo kwenda kwa mganga, kama ulienda kwa mganga na kuwaloga watu, tangu umeokoka umeokoa wangapi? Umeingiza guest wangapi na umeingiza kanisani wangapi? Mtume Paulo anasema bidii ile nilikuwa nayo sana na nikawazidi wote katika mambo yangu ya ufarisayo, kwa sababu farisayo ana bidii katika mambo yake, lakini sasa nikiwa katika Yesu nimewapita mitume wote. Wewe tangu umeokoka hatukuoni na bidii yako tena. Shusha mikono niwaambie, ni hatari sana kanisani kumgundua mtu mbea na atumiki kwenye kundi la kushuhudia. Ni hatari sana. Ni hatari sana kumwona mtu msengenyaji na atumpi kazi ya uinjilisti, kwa sababu ile bidii yake inatakiwa ifunikwe na kitu kingine. Sikiliza, Mungu ni Mungu, ana wivu, nishakufundisha hapa. Huwezi kuwa na bidii sana kwa shetani kipindi kile, alafu hapa una bidii yoyote. Ni hatari kuwa mwimbaji wa nyimbo za dunia, unaokoka afu unakaa. Ile bidii uliyomwonyesha shetani kwenye majukwaa, mbona uonyeshi hapa? Ni hatari, wengine mmeua. Ni hatari, wengine umeua hata kwa risasi, lakini hujawahi kuokoa roho yoyote. Kama bidii ya zamani haijawa replaced na bidii ya kanisani, maandiko yanasema hamtauona kamwe ufalme wa Mungu. Yesu akamwambia, ninyi waandishi na Mafarisayo mna bidii sana, lakini sasa kama kuna baadhi yenu mmekuja na mkaufuata ufalme wa Mungu katika Kristo Yesu, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamtaingia kamwe. Na haki yao ilipatikana katika bidii. Kwa lugha nyingine, kujitoa kwenu, bidii yenu kama hailingani na kanisani au kupita, na sio kulingana. Biblia inasema isipozidi hamtaingia kamwe. Watu wengi umetoa pesa kwa waganga, umetoa ngapi kujenga kanisa? Mbingu utaisikilizia, si ya kwako. So sio swala nimetubu dhambi zangu, no. Na ndio maana nawaambia never judge. Kumwambia mtu wewe unaenda jehanamu, mimi naenda mbinguni. Hey, mbinguni ni mbali. Wewe usiku umemaliza. Na ndio maana nawaambiaga watu, where do you get time kwanza kumwangalia mwenzio kwa hali kwa injili yangu kama hii? Where do you get such time? Kagua maisha yako ukiwa binti. Kagua maisha yako ukiwa chuo. Kagua maisha yako ukiwa shule ya sekondari. Kagua maisha yako ukiwa kwenye clubs. Kagua maisha yako mkiwa mnaenda mnatoka viwanja. Angalia ile bidii uliyotumia. Angalia mlivyoamka asubuhi. Angalia mlivyoamshana. Leo hii unamwamsha nani aombe? Sio hiyo tu. Wengine pamoja na kuokoka bado mna bidii zingine ambazo kanisani hakuna. Wanashangaa kumbe kuna mtu anaweza kusukwa baadhi ya msuko masaa 4, masaa 5. Kanisani dakika saa moja anaangalia saa, anaacha kanisa, saa kanisa linasali muda mrefu, lakini anaweza kuangalia movie masaa 4. You are very stupid. Kama bidii unaitumia katika mambo ya ufarisayo, ufarisayo wanawakilisha mambo ya mwilini. Nimwambie mafarisayo ni watu wa mwilini. So toa neno ufarisayo, tumelisahau kwa sasa. Mambo ya mwilini, mambo ya kawaida, mambo ya kuvua samaki, mambo ya kawaida, mambo haya mengine ya kawaida, entertainment za kawaida, kama yanazidi bidii mambo ya kanisani, hautaenda kamwe katika ufalme wa Mungu. Lakini mtumishi, nitubu dhambi zote. Yes, tunahitaji bidii yako. Na ndio maana Yesu ulipotubu hajakuua, hajakupeleka mbinguni. Alikuacha hapo uonyeshe bidii ili shetani umwaibishe. Yesu akituokoa afu wote tukaenda mbinguni pale pale, shetani atakuwa ana credit kwa sababu tulimtumikia shetani na tujamtumikia Yesu. Ndio maana Mungu unapookoka hakuchukui moja kwa moja, anakuacha uzidi bidii ya shetani ili shetani ajue kweli ayamweruza. Kama ni hivyo basi Yesu angekuwa anatuokoa tunaenda mbinguni.
Unapotubu dhambi zako, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi natubu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, pale pale ungekuwa unaenda mbinguni. Lakini Yesu alikuacha ili kumwaibisha shetani. Ndio maana tuliachwa ili angalau muda aliokupa miaka 20, miaka 30, miaka 40 uonyeshe bidii kuliko ile ya zamani. Hebu angalia, unamuona Ayubu? Hebu angalia, umemuona Ayubu? Mpaka leo shetani ana jina kwako kubwa kuliko Yesu, kwa sababu alivyokutumikisha ni kwa nguvu kuliko unavyomtumikia Yesu. Kanisani unakuja kwa kuamua. Hata leo wamekukumbusha sana, hata leo umebembelezwa sana, lakini zamani katika mambo yako ulikuwa unaenda kwa hiari yako. Haki yako kama itazidi haki yako ya zamani, hauendi kamwe katika uzima wa milele. Uendi, acha tu kanisa, ondoka. Tuna watu goigoi makanisani, tuna watu goigoi kwenye injili, tuna watu goigoi wanafikiri kwa Yesu ni kurelax. Mtume Paulo anasema nilikuwa na bidii kuliko elimu zangu wote. Mimi nilikuwa na bidii pale kiasi kwamba kuna kijana kunipita kwenye mambo ya Torati. Niliua watu wengi waliokuwa na ubiri kuliko watu wengine, lakini sasa nimeokoka. Mimi Mtume Paulo nitarejesha roho nyingi kuliko roho nilizoua, na wewe hiyo hivyo hivyo.
Oh yes.
Nani aliwaambia kwa Yesu ndio mnakuja kufanya ujinga ujinga? Nani aliwaambia kwa Yesu ndio kuna uzembe? You are wasting time. Okay, wewe ni mshirika wetu. I'm sorry to tell you. Wewe ni mshirika wetu perfect, lakini wewe sio mshirika wa Yesu. Ni mshirika wa kanisa yetu? Yes. Mshirika wa Yesu? No. Kwa nini? Maandiko yanasema, maana nawaambia ni ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kitu gani hakitaniingiza? Haki. Na haki ya Mfarisayo inapatikanaje? Juhudi. So simple, kwa anaongea juhudi. Na Mtume paka akasema ninawajua ndugu zangu wana juhudi katika mema lakini si katika maarifa. Kwa hiyo hata Paulo anakiri wana juhudi, hata Yesu anakiri wana juhudi. Kitu gani wao wanachokikosa? Ni maarifa. Wewe kitu gani unachokikosa? Bidii. Maarifa unayo? Yes. Nanyi katika maarifa yenu tieni na bidii. Bidii iko wapi? Leo tunaona kwaya hapa mpaka tunaanza kumtafuta. Siku hizi yuko wapi? Apigiwe simu. Usingemtafuta kipindi cha nyimbo za dunia. Alikuwa na uzoefu vizuri sana. Kuna walevi hapa ambao ulikuwa huwezi kwenda kulewa ukiwa mwenyewe. Lazima utakusanya watu wawili watatu, tena mtachangiana pesa. Leo hii una rafiki wa kumlipia hata daladala aje kanisani. Ingekuwaje kama Wakristo mlioko kanisani? Ingekuwaje kama Wakristo muda mnaotumia kwenye mambo yenu ya kawaida mngeutumia kwa Mungu? Mngekuwa wapi leo? Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Mafarisayo wanasali sala sita kasoro. Wewe unasali ngapi? Nao wokovu waliowadanganya watu waliwaambia hivyo, unatakiwa utubu dhambi zako, usiyafanye matendo mabaya. Who told you kwamba inatosha hiyo? Yesu yeye ni mtu wa hasara ambaye akuokoe ukae kama kiazi tu hapo. Una chochote akuokoe. Wakati shetani yeye sio tu kwamba unamkubali. Shetani yeye unamkubali na unatenda. Alafu Yesu unamkubali unakaa. Yule mwanamke akasema no, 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 nilikuwa na wanaume wengi, nimetembea na wanaume wengi, wengine wamenioa, wengine hawajanioa. Sheria yetu ya Wasamaria inasema tutembee ovyo ili watu wazaane, maana kizazi kiliisha. Lakini pamoja na yote Yesu nimeona tumefanya madhambi, na waleta wote kwako, na waleta wote. Wamemleta nani? Kwanza hao wote magirlfriend wako zamani hutaki ujue wameokoka. Hutaki hata ujue wameokoka. Hakuna hata anayejua. Wakikuona kwenye TV kama hivi tumeposti, wanakushangaa, alafu unaanza kukana, sio mimi. Kamera ikipita unainama. A lot of people wanaona hapa. Nikisema hapa naona vituko vingi sana. Kamera ikipita hataki aonekane. Sitaki watu wanione ofisini. Acha kuwa mjinga, kwa sababu hapo unaweza kukuta mtu ofisini yupo na hujamuona. Unajua watu wa dunia. Ni nani anayeenda uwanjani kuangalia mpira asiyependa kuvuta na kamera TV? Nani asiyependa? Watu leo akiwa na mtu famous angependa akae karibu ili kamera zimvute, aonekane kwenye picha. Wewe unakuwa kanisani karibu na watumishi wa Mungu, hutaki kuonekana. Haki yako isipozidi haki yao, hutaingia kamwe. Nataka ufumbe macho yako. Afu inamisha kichwa chako. Hakuna ajuaye mambo yako kama wewe zaidi. Wewe ni zaidi. Hebu angalia bidii yako dada basi. Unaweza kutoka maduka 10 ukitafuta nguo, maduka 10, lakini ikifika muda wa kusali kwenye ibada zetu za mitaa hauna muda. Unaweza kuzunguka kila eneo kutafuta kibanio tu cha nywele, lakini wapi leo kuzunguka kutafuta hata agano la kale, agano jipya, Biblia ndogo uwe nayo. Zamani ulizunguka kibanda kimoja hadi kingine kutafuta CD ya mziki, usikilize mziki. Siwezi kulala mpaka nisikilize mziki. Kuna album imetoka, kuna single imetoka, ulizunguka kila eneo mpaka upate hiyo CD, na ukisikiliza ndio unalala. Leo hii Kufungulia TV kusikiliza neno la Mungu ni mzito sana. Ngoja niwaambie, either wewe ni mgeni ama mwenyeji, mahali unakosali wewe ni mshirika wa lile kanisa, but I'm sorry to tell you, wewe sio mshirika wa Yesu. Bidii iko wapi uliokuwa nayo? Nimewahi kuona watu wengi wakija kanisani, wakuta watu wanamwimbia Mungu, wanasema wanapiga makelele. Kelele ipi? Hii tunaopiga sisi au ile ya disco unayoipigaga wewe? Kuna majambazi mko ndani. Umefanya ujambazi wa kutosha huko, umefanya robbing ya kutosha, umeharibu maisha ya watu. Unapokuja kwa Yesu unatakiwa ujiulize umetengeneza maisha ya nani? Lazima ulipize. Mtume Paulo anasema naliwazidi wote katika mambo yale ya kijinga. Nilipookoka pia nikawazidi wote katika mema. Wewe umemzidi nani hapa? Na ndio maana ubarikiwi. Wewe ni kudai haki tu. Wajibu wako ni lazima uzidi. Ondoka na neno langu siku ya leo. Lazima uzidi uliotenda zamani. Lazima uzidi ulionena zamani. Lazima uzidi. Na niseme hivi ndugu zangu, ninyi mlioinama hapa mnasikiliza na wale mnaonitazama, naomba wewe unanitazama, ikiwezekana wewe ukae sehemu, kama uendeshi chombo cha usafiri, kaa sehemu, inamisha akili yako irudi nyuma na unisikize vizuri. Neno langu zito nakuambia hivi ninapokaribia mwisho, ya kwamba lolote ambalo ulikuwa unalifanya kwa shetani lisipopata replacement kanisani litaendelea kukutesa. Nilikuwa namwambia mtumishi mmoja, nikamwambia tuna watu wengi ambao wana shughuli za kufanya kanisani, kazi ni umbea, ni kwa sababu hatujawapeleka kwenye uinjilisti, kwa sababu wana asili ya kusema. Inatakiwa tuwaelekeze wakasemee wapi. Tuna tribe of Naphtali, tuna kundi la uinjilisti, nenda kajirejiste kwenye hilo kundi, la sivyo bidii yako itaendelea katika shetani. Ninyi walevi mlio kanisani, ninyi ambao hawezi kupita mwezi umelewa, na hata kanisani bila aibu unakuja hapo unanuka pombe. Huwezi kuacha pombe. Biblia inasema msilewe kwa mvinyo ambapo kuna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Kama hutaki kujazwa Roho utaendelea kulewa, bidii yako itaendelea kwa shetani. Biblia inasema the woman went back, he left the water pot and called all men of the city. Why? Alijua address zao. Alikuwa ni kahaba, alijua wanaishi wapi, alijua nyumba zao, alijua pa kuwapata, akawaita wote. Wewe uliowajua tangu zamani umewaita wangapi? Umewashuhudia wangapi waje kwa Yesu? Ndio kwanza unajificha usijue kama uko kanisani. Mwanamke aliwafuata wanaume wote ambao alikuwa anafanya nao zinaa, wote akawaita, akaita kwa Yesu. Wote wakamsikiza Yesu. Walipokea neno, hakupokea, alifanya wajibu wake. Wewe umemleta nani hapa? Pima hata bidii yako ulionayo ofisini. Pima ulivyo punctual. Pima ulivyo punctual. Angalia unavyoingia kazini mapema. Angalia kazini. Unakuja kanisani saa 6. Kanisani saa 6. Neno Farisayo sio mambo mabaya tu, lakini neno Farisayo tafsiri nyingine, mambo ya mwilini, mambo ya nje. Mafarisayo walikuwa ni watu wa nje. Vitu vya nje, vitu vya kazini kwenu. You are so punctual. Very smart. Hapa kuna watu ni viongozi kwenye makampuni yenu. Unajua kazi ya uongozi, unajua jinsi ya kufuatilia, unajua jinsi ya kufanya vikao, lakini wewe ni kiongozi hapa. You don't do anything. You are just a leader. Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi. Na hawa watu walikuwa na haki, hawa watu walikuwa na bidii. Maandiko yanasema walikuwa wanazunguka vijijini na mjini kumfanya mtu mmoja kuwa mwanafunzi. Maandiko yanasema walizunguka kumfanya mtu mmoja kuwa mwanafunzi. Japo walimfanya mwanafunzi katika hali mbaya, lakini bidii yao ilionekana. Wewe umezunguka wapi kumtafuta nani? Naongea na wote mliopenda kwenda kwa waganga. Naongea na nyie mliofuata madawa ya ushirikina. Naongea na nyie mliopewa dawa mkaambiwa usiku kucha vua nguo zote uchi, zunguka nyumba. Angalia bidii ulioitumia hiyo. Na bidii hiyo je, ndio unaitumia kwenye maombi ya kukesha? Bidii hiyo ndio unaitumia kumuomba Mungu? Ni bidii hiyo kweli? Nani alikuambia ukija kwa Yesu na relax mambo yanaenda? Nani alikudanganya? Shetani mlifanya bidii sana kwake, sana tu. Kama ulikuwa huwezi kumaliza wiki hujalewa pombe, na maandiko yanasema mkiokoka msilewe pombe, mlewe kwa Roho Mtakatifu. Inaishaje wiki hujawa na Roho Mtakatifu? No wonder umeanza kulewa tena. Hata sura yako inaonyesha ulevi. Hautashinda baadhi ya vitu kama hauna ubize kwa Yesu. Na baadhi Biblia inasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Wengine ni watumishi wa Mungu, wengine ni wachungaji, wengine ni wainjilisti, wengine ni manabii, wengine ni walimu, wengine ni mitume. Ulikuwaga na mambo yako kama Petro. Petro alikuwa na uvuvi akaambiwa acha. Hata pengine wewe ulikuwa na vitu ambavyo uliambiwa acha. Ulikuwa na kampuni, sio mbaya kuwa na kampuni, lakini Yesu akikwambia acha unaacha. Kama bidii yako kwenye kampuni haijalinganishwa na bidii yako ya sasa, hauingii kama kwenye ufalme wa Mungu. Na hata utumishi wako ni bure. Angalia ulivyokuwa unatunza wale wafanyakazi wa kampuni. Angalia ambavyo ulikuwa unafuatilia. Leo hii kondoo zako huzijui, kondoo wako hata hujui chochote, hauingii kamwe katika uzima wa milele. Fikiria maisha yako. Hebu angalia ulivyokuwa shule. Rudi maisha yako. Rudi nyuma. Angalia ulivyokuwa viwanja. Rudi angalia. Hebu angalia ile bidii. Hebu angalia kule kujitoa. Hebu angalia ulivyokuwa unahamasisha wenzako. Hebu angalia mwenzako hata akiwa anaumwa hadi mnambeba hivyo hivyo kwenye gari. Hebu kumbuka, ungefanya hivyo kanisani leo ungekuwa na watu wangapi hapa? Mbaya zaidi, Mbaya zaidi huoni aibu. Huna hata mtu wako mmoja yuko kanisani. Una miaka 2 kanisani, una miaka 3 kanisani, una mwaka mmoja kanisani, huna hata rafiki yako mmoja kanisani. Aibu iliyoje! Afu eti tunaenda mbinguni kivipi? Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, haki ya mwilini, kwa mambo yenu ya rohoni, hamtaingia kamwe katika uzima wa milele. Weka mkono wako juu, fumba macho yako hapo hapo ulipokaa. Nimekuja kukutangazia leo, wewe ni muumini wa kanisa lakini sio muumini wa Yesu. Nani anayeongea habari hizi? Ni yule ambaye yuko kinyume na ile andiko inavyosema. Una bidii. Hebu yawaze mambo yote ambayo uliwahi kukesha. Hebu yawaze mambo yote. Tukileta mkesha hapa, you are complaining. You are complaining. Usiku kucha, tu kanisani, usiku kucha. Mbona usiku kucha ulikuwa unafanya mapenzi mjinga wewe? Usiku kucha. Nao ndio watu walibia kanisa hawa. Kuleta ujuaji wa kishetani hapo. They think they're so smart, they think they're so you know, kanisani, you know, I need to check time, check time. Uko unakunywa pombe kwa time wewe? Uko unakunywa pombe kwa time wewe? Nakuuliza wewe. Uko unakunywa pombe kwa time wewe? Mpaka uzoelewe kuleta nyumbani wakutupe hapo mbele ya mkeo. Leo unataka kutuletea time hapa, time, time, time. Listen, tafuta kanisa jingine la time. Ule upendo uliokuwa nao, upendo wa kishetani, unaokumbuka? Wa kuwapenda wenzako kwa sababu ya pombe, ya kuwapenda wenzako kwa sababu ya zinaa, ya kuwapenda wenzako kwa sababu ya wizi, ile kampani yako ya wizi, ule upendo. Mbona hatuoni bidii yako ile ya kuwashawishi watu ndani ya Kristo? Petro akaambiwa, hautavua watu samaki, utavua watu. Wewe unavua nini? Mbona upendo hujahamishia kanisani? Baada yako umejaa chuki. Nataka kila mtu afumbe macho, asimame na asimwangalie mwenzake. Simama hivyo hivyo bila kumwangalia mtu. Nataka kila mtu afumbe macho, don't look on your left or right. Just fumba macho yako. Inua mikono juu. Nataka ubadilike, nataka uchague kuwa mwanafunzi wa Yesu au kuwa mwanafunzi wa kanisa, kuwa mshirika wa kanisa au kuwa mshirika wa Yesu. Lakini let me tell you, ufalme wa Mungu sio kwa ajili ya wote ambao wana bidii ndogo kwa Mungu na walikuwa na bidii kubwa kwa shetani. Yesu ana fahari gani sasa kwako? Mbona shetani anamcheka Yesu sasa? Nakuuliza, Yesu ana fahari gani na wewe? Ipi? Kitu gani? Yesu ndio maana Mtume Paulo alimtumikia Mungu akasema, msinitaabishe, mwilini mwangu nimejaa chapa zake Kristo, sio chapa za Kifarisayo. Wewe bado uko kanisani, bado una chapa zile. Hapo natamani nani iende haraka ibada uwai mpira. You see, bado bidii yako iko mahali pengine. Na I don't know kwa nini umekuja. Nataka kunyanyua mikono miwili, naongea na mtu individually. Wengine huenda wanielewi. Piga kelele sana, sema kwa jina la Yesu. Mungu Baba, nimejigundua katika maisha yangu ya nyuma hata sasa kuna vitu vya kifarisayo, yani vitu vya mwilini, nina bidii sana. Pengine ni kazi, pengine ni biashara, pengine ni mambo yangu ya mapambo, pengine ni hobi zangu, pengine ni marafiki, pengine ni vikundi, ninaonyesha bidii sana. Pengine ni michango ya kawaida ya sherehe za kidunia, nina bidii sana. Lakini ikija kwa mambo ya Mungu, bidii yangu ni ndogo Bwana. Bidii yangu ni ndogo Bwana. Bwana Yesu, naomba nirehemu, naomba unisaidie, unitakase na unipe bidii, unielekeze, uniongoze, niwe na juhudi kwako. Hata Mtume Paulo alisema, nalikuwa na juhudi nyingi katika mambo ya mwilini na kuwa na fahari, lakini alivyokuja kwako, Mtume Paulo akasema, nimekuwa na bidii katika Yesu kuwapita wote. Kama nilikuwa namba moja katika pombe, nitakuwa namba moja katika ulevi wa neno la Mungu. Kama nilikuwa namba moja katika usengenyaji, nitakuwa namba moja katika kushuhudia. Kama nilikuwa namba moja katika ugomvi, nitakuwa namba moja katika maombi ya vita. Kama nilikuwa namba moja kukesha kwenye mambo ya ajabu, nitakuwa namba moja kukesha kanisani. Yesu nisaidie. Jiombe kwa sauti kubwa, jiombe. Jiombe.
Oh, Imela, Imela, Okaka, Oyekerua, Imela,
Binafsi maisha yako kwamba Bwana, mimi nilikuwa na bidii sana katika ushirikina, mimi nilikuwa na bidii sana katika mambo ya soka, lakini leo hii bidii ile sijaionyesha kwako hata kidogo. Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamtaingia kamwe katika uzima wa milele. Ili muingie, lazima haki izidi, lazima haki ya ufarisayo. Ufarisayo ni mambo ya mwilini uliyofanya. Lazima mambo ya rohoni yazidi mambo ya ufarisayo. Paza sauti yako kokote uliko.